Dunia ina watu wa kila aina wenye sifa mbalimbali na mionekano mbalimbali, na sifa nyingi ni za kawaida kabisa ambazo zimezoeleka, lakini amini usiamini, kuna baadhi ya binadamu sifa zao zimekuwa tofauti sana kiasi cha kuvutia macho ya ulimwengu kuwatazama na kutaka kufahamu kuhusu wao. Wengine ni kutokana na walivyoumbwa, lakini wengine ni kutokana na magonjwa mbalimbali, wakajikuta wakiwa na mwonekano tofauti na binadamu waliozoeleka katika maisha ya kila siku. Hivyo ningependa kukuahidi kuwa ukichukua muda wako kuwatazama watu hawa niliokuandalia leo, utathibitisha kuwa bado kuna mambo mengi unahitaji kuyafahamu katika ulimwengu huu. Lakini kabla sijakuletea orodha hii ya watu wa ajabu, ningependa uwe mmoja wa watu watakaoshuhudia maajabu ya hapa Bongo Fasta, na yanapatikana kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Namba 1. Nyakim Gatwech. Tafiti mbalimbali za wataalam zinaonyesha kuna baadhi ya wanyama wako hatarini kutoweka kadri siku zinavyozidi kwenda. Lakini kutokana na utafiti wa Bongo Fasta, kuna baadhi ya watu wako hatarini kutoweka. Na katika mada hii, wanawake weusi kama Gatwech wako hatarini kutoweka kutokana na kukua kwa wimbi la wanawake kutaka kuwa na ngozi nyeupe kwa gharama yoyote. Nyakim Gatwech ni mwanamitindo wa kipekee mwenye asili ya Sudani Kusini ambaye ametumia muda wake mwingi wa utoto kuishi katika kambi ya wakimbizi mpaka pale wazazi wake walipokimbia na kuhamia nchini Marekani akiwa na umri wa miaka 14 tu. Gatwech alipata umaarufu mkubwa sana kupitia mtandao wa Instagram kutokana na kuwa mweusi kama giza, ngozi ambayo imekuwa adimu sana kuonekana. Kwa mujibu wake, anadai kuwa aliwahi kushawishika kung'arisha ngozi yake kwa kujichubua, yaani awe mweupe kiasi, lakini baadaye akaamua kubaki kama alivyo baada ya kushauriwa na dada yake ambaye alijichubua. Gatwech amekuwa maarufu sana kwenye ulimwengu wa mitindo na ni mmoja wa mamodo wa kipekee sana duniani. Kutokana na weusi wake, mashabiki wamempa jina la Queen of the Dark, yaani Malkia wa Giza. Namba 2. Beatrice Pugliese. Inawezekana wewe ni mmoja kati ya watu ambao wakipata alama kidogo mwilini au kipele, basi hukosa raha siku nzima. Kama ni hivyo, basi kutana na Beatrice Pugliese ambaye ana alama nyeusi kama makovu asilimia 80 ya mwili wake. Beatrice ambaye alizaliwa nchini Brazil miaka 25 iliyopita, anadaiwa kuwa na ugonjwa unaofanya alama hizo zitokee, na ugonjwa huo alizaliwa nao, hivyo alizaliwa na alama hizo. Na kwa mujibu wa tafiti za madaktari, wanasema kuwa ugonjwa kama huo humpata mtu mmoja kati ya watu 500,000, hivyo ni ugonjwa adimu sana kutokea. Beatrice anadai wakati anasoma alikuwa akichekwa na kutaniwa sana na wanafunzi wenzie, lakini baadaye akajifunza kujikubali vile alivyo. Licha ya kufanya matibabu kwa muda mrefu, hali hiyo haikuwezekana kupona, na madaktari walidai kuwa endapo angeendelea kujaribu kuzitoa alama hizo, basi angeweza kupata kansa ya ngozi. Hivi sasa mrembo huyu ameolewa na mumewe ambaye walikutana katika kombe la dunia lililofanyika nchini Brazil. Namba 3. Harnaam Kaur. Mwanamke kuwa na ndevu limekuwa ni jambo la kawaida, lakini kuzifuga ndevu na kuzikubali kwa mwanamke si jambo la kawaida. Harnaam Kaur alizaliwa mwaka 1990 huko India, na alipokuwa na umri wa miaka 12 aligundulika kuwa na ugonjwa unaofahamika kama Polycystic Ovary Syndrome, ambao unamfanya mwanamke awe na homoni nyingi za kiume. Na moja kati ya ishara za ugonjwa huo ni uwezo wa mwili wa mwanamke kuzalisha nywele za mwilini kama mwanaume, ikiwemo ndevu. Hivyo Harnaam amekuwa akiota ndevu kama mwanaume. Mwanzo alikuwa akijaribu kuzitoa kwa kuzinyoa kutokana na kutaniwa na watu hasa akiwa shule, lakini baadaye alikuja kujikubali. Mwanamke huyu alikuwa akifanya kazi kama mwalimu huko India mpaka pale alipopata kuanza kuhojiwa na vyombo vya habari, ndipo alipopata umaarufu mkubwa sana katika mitandao na wapiga picha mbalimbali kutoka kote duniani wakawa wakitaka kufanya naye kazi. Na mwaka 2016 akiwa na umri wa miaka 24 aliingia katika rekodi za Guinness World Records kuwa mwanamke mwenye umri mdogo kuwa na ndevu nyingi na ndefu kama zake. Baada ya hapo amekuwa akifanya kazi na makampuni makubwa duniani katika mitindo na pia anafanya kazi kama mhamasishaji. Namba 4. Yu Zhengwan.
Yu alizaliwa mwaka 1979 huko nchini China akiwa kama watoto wengine, lakini alipofikia umri wa miaka 2 nywele za ajabu zilianza kuota mwilini mwake, na kadri muda ulivyozidi kwenda nywele zilizidi kukua, na baada ya muda nywele zilifunika asilimia 96 ya mwili wake. Haikuwa rahisi kukua akiwa na nywele kiasi hicho, kutokana na kwamba alikuwa akichekwa na watoto wenzie ambao walikuwa wakimuita caveman, wakimfananisha na binadamu wa kale waliokuwa wakiishi mapangoni. Lakini kila jambo lina faida. Alipokuwa na umri wa miaka 6 alipata nafasi ya kuanza kuonekana katika filamu kama mwigizaji. Yu anadai kuwa kuna wakati alijaribu kuziondoa nywele hizo kwa namna yoyote, lakini ilishindikana. Anadai muda mwingine zilijaa masikioni na kumfanya asisikie vizuri. Pia zilijaa katika matundu ya pua na kumfanya asiheme vizuri. Hivyo Yu ameamua kujikubali na kuendelea kuishi maisha yake. Namba 5. Sarah Gatz. Hakuna anayependa kuwa mzee. Wengi hupenda kubaki katika mwonekano wa ujana. Lakini itakuwaje endapo wewe ni kijana na mwili wako unakufanya uonekane mzee? Basi jibu analo mwanadada Sarah ambaye akiwa na umri wa miaka 10 aligundulika kuwa na ugonjwa wa Ehlers-Danlos syndrome EDS, ambao unasababisha ngozi ya mwili wake ikunjamane kama ya mzee licha ya kwamba yeye ana umri mdogo. Mwanamke huyu mwenye umri wa miaka 29 ambaye kwa sasa ni modo alidai kuwa mwanzo alikuwa akijificha kwa kuvaa nguo zinazofunika mwili wake ili mikunjo isionekane, lakini baada ya kuona mtandaoni kuna mamodo wengi sana ambao wana mionekano ya ajabu na wanajiamini, ndipo na yeye alipoamua kujiachia na kuanza harakati za kufanya kazi kama modo. Namba 6. Marcy Karin. Kumekuwa na imani kuwa watu wafupi ni wakorofi na wabishi, na hii kufanya watu wafupi kukosa kujiamini mbele za watu. Lakini kuwa mrefu kama Marcy Karin pia inaweza kuwa changamoto katika mambo mbalimbali. Marcy Karin ni binti wa miaka 17 toka nchini Marekani ambaye kwa mwaka 2021 ameweza kuvunja rekodi ya kuwa mwanamke mwenye miguu mirefu zaidi duniani, kwani miguu hiyo mirefu inachukua asilimia 60 ya urefu wa mwili wake. Marcy amekuwa akijiamini na urefu wake, japokuwa amekuwa akipata changamoto kwenye mambo mbalimbali kama vile kupata nguo inayomtosha vizuri, kuingia kwenye gari pamoja na kupita kwenye baadhi ya milango. Jina langu naitwa Justin Shedi. Asante sana kwa kutazama video hii na usisite kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment ukiniambia ni yupi kati ya watu hawa aliyekushangaza zaidi. Na baada ya hapo, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele ili kujiunga na chaneli hii ya Bongo Fasta.